Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 9. Ilipoishia, nilikaa kitandani, yeye akawa anapanga vitu vyake vizuri. Baada ya kupanga akawa anataka kubadilisha nguo za shule. Nikaona hapa sasa ndio patamu. Sasa wakati anataka kuvua nguo aliniangalia. Kuna kitu aliniambia nikashangaa sana. Endelea. Kitu alichonambia nilishangaa sana. Toka nje nataka kuvaa. Aliniambia hivyo. Nini nitoke tena? Kwani shida nini? Nilimuuliza huku nacheka nikajua ni utani. Ila alimaanisha, wewe si mwanaume mimi mwanamke au unataka kunichungulia? Alinijibu hivyo. Kwani mimi na wewe umesahau vitu tulivyokuwa tunafanyaga? Nilimuuliza Aisha. Sasa hivi sipo hivyo tena, nina mpenzi. Ananitosha, alinijibu. Nikanyajua miguu yangu nikatoka chumbani kwake. Nilihuzunika sana kwa majibu aliyonipa. Nikaelekea chumbani kwangu. Wiki ilitimia bila kufanya mapenzi. Nilijaribu kumwambia Aisha ila alikataa katakata. Sasa siku moja kama kawaida nyumbani tunabaki wawili. Tukawa tuangalia movie mimi na Tausi. Ilikuwa movie ya kizungu kama unavyojua. Wazungu movie zao sio za kuangalia mbele ya wazazi. Steringi katoka zake safari karudi kwa mpenzi wake. Hawajaona muda mrefu wakaanza kubadilishana mate. Mwisho wakavua nguo. Mimi nilijua awaonyesha kila kitu ila sasa kama mtu angeingia ndani ghafla angejua tunaangalia video zile za Gigy Money. Hamu ilinipata kwa upande wangu. Nikatupia jicho kwa Tausi, alikuwa kakaza jicho. Vipi nibadilishe au? Nilimuuliza kinafiki ili nijue anapenda kuangalia au la. Acha bwana. Unajua sijafanya mapenzi muda nimemisi jamani. Alinijibu huku anaendelea kuangalia wale wazungu walivyokuwa wanaekana. Kipande kile kikapita, movie ikawaendelea. Niliona Tausi ananyanyuka akaingia chumbani kwake. Wakati naendelea na movie nikawa nasikia sauti ya miguno ya mahaba kutoka chumbani kwake. Nikanyata mpaka chumbani kwake ili nijue nini kinaendelea. Nikachungulia kupitia tundu la kitasa. Nikamuona alikuwa uchi huku anijishika shika kwa bibi huku anatoa sauti za mahaba. Nilifunga mlango polepole na kuingia chumbani kwa Tausi. Nilipouona mwili wake kwa karibu, hamu ya kuzagamuana naye ili nizidi. Sikuweza kujizuia kwake, nikatoa mashine yangu maana nilivaa suruali. Nikasogea alipo Tausi, muda wote huo ajui kama nipo ndani maana alifumba macho. Hivyo ikawa rahisi kwangu kwa kufaidi utamu. Nilichomeka mashine yangu kwake. Tausi alishtuka sana na kutaka kupiga kelele. Nilimziba mdomo ili sauti sitoke. Alianza na miguno ya kama mtu aliyekabwa loba. Ila utamu ulivyokolea alionyesha ushirikiano. Show iliendelea, sio mimi wala yeye aliyekuwa ataka mwenzake amalize haraka. Zoezi liliendelea na kufanyikiwa kufunga goli la kwanza. Ukweli nilienjoy sana. Baada ya mechi Tausi alikuwa na maswali mengi ya kuniuliza. He, kumbe wewe ni mwanaume? Hii inawezekana vipi, mbona hauna sura ya kiume? Aya si maziwa. Alikuwa ananioji huku anashika maziwa yangu. Ah bana, mimi sio mwanamke. Ningekuwa mwanamke ningekuwa na ume. Nilimuuliza. Akawa anacheka cheka tu. Sikia sasa. Usimwambie mtu, hiwe siri yetu. Amna mtu mwingine anayejua zaidi yako. Nilimwambia ili asije kumwaga mchele. Sawa, usijali kwa hilo. Mimi na Tausi tulikuwa kama mke na mume. Mchana tulikuwa tunatawala kama kwetu. Haikupita siku sijazagamuana na Tausi. Aisha aliligundua hilo kutokana sikuwahi kumsumbua tena kuhusu penzi lake. Kuna kitu kinaendelea kati yako na Tausi. Aisha alikuja chumbani kwangu na kuniuliza swali hilo. Kitu gani? Nilimjibu kama sio mimi vile. Mbona ukaribu wenu umezidi?
Aisha aliniuza huku ananikazia macho. Yeye ndiye ninayeshinda naye asubuhi mpaka jioni. Hivyo lazima niwe na ukaribu naye. Nilijitetea hivyo. Ndiyo uwe unakaa chumbani kwake muda wote. Kwani vipi, mbona unanifuatilia sana? Niliongea kwa jaziba. Aisha kuona nimekasirika akaondoka. Nilikaa miezi 6 kwa shangazi mpaka nikawa mwenyeji kabisa. Siku ya leo iliisha vibaya kwangu. Ilikuwa mida ya saa 7 mchana. Aisha alikuwa kafunga shule ila hakuwepo nyumbani. Hivyo huu ndio wakati wangu na Tausi kutawala. Bahati, njoo chumbani. Ilikuwa sauti ya Tausi akiniita chumbani kwake. Nilijua ni mida ya mizagamuano. Nikapiga atu kukielekea chumba cha Tausi. Vipi kipenzi, umeumisi utamu? Nilimwambia huku nacheka. Sio muda wa masiala huu Bahati. Sijui nitajibu nini mimi. Nini shida kipenzi? Nina mimba. Alinambia Tausi huku analia. Mimba tena? Ya nani? Nilimuuliza. Kwa kweli sikujua kama naweza kuwa ndo mimi niliyompa mimba, ila jibu lake lilinivuruga kichwa. Wewe unajichetua au? Anayenifanyaga kila siku ni nani? Mimba ni yako tena ina miezi 3. Alinipa karatasi ambayo ilionyesha majibu. Nilipagawa, sikujua cha kufanya. Huku Tausi analia. Mbaya zaidi, mlango ulifunguliwa. Alikuwa shangazi. Alipomuona akachukua ile karatasi na kuificha. Nini? Hiyo uloficha lete hapa. Shangazi alimfata Tausi na kuichukua na kuisoma. Nini, una mimba? Ya nani? Iki ndicho kilichokuleta hapa? Shangazi alikuwa mkali sana. Alimkata kibao cha shavu cha nguvu. Nijibu mpuuzi wewe, mimba ya nani? Itaendelea.